Excellency, na pia kupitia kwa askofu wetu mkuu, mimi niseme ya kwanza niseme nimefurahishwa sana na kwaya zenu vile zinaimba. Kwanza kuna ile kwaya ya kwanza, ile ilikuwa ya wamama wazee tu, nilikuwa natembea na nyinyi polepole tu. Hiyo wimbo ilikuwa ile design ya Kilumi, lakini version ya Mungu sasa. Makofi kwenu. Pia niwashukuru sana kanisa la ABC kwa uongozi wenu bora. Kanisa la ABC imekuwa kielelezo kwa makanisa mengi. Na mimi niwashukuru sana especially kupitia kwa Bishop, Archbishop wetu, kwa sababu watu kawaida wanakaa kama kiongozi yao. Leo ni siku ya wamama na mumesikia vile imesemekana, bila kina mama wanaume hamwezi toboa. Makofi kwa kina mama. Sisi tunafurahia sana kuwa hapa leo kujumuika na nyinyi, na yangu ni machache. Ya kwanza ni waombe tuendelee vile tunaendelea kama kanisa la ABC, kwa sababu tunaendelea vizuri. Jambo la pili, tuombee nchi yetu, na tuiombee sana nchi yetu isiingizwe kwa mambo ya vita, isiingizwe kwa siasa mbaya mbaya ambayo haiwezi saidia nchi yetu ya Kenya. Jambo la pili, nataka mumuombee rais wetu Daktari William Samoei Ruto, kwa sababu Mheshimiwa Rais is a rare gem. Sisi tumeona marais wengi, tumehangaika hapa seeking equality, trying to run away from discrimination, and I want to say this. Kama kiongozi ambaye anasaidiana na wabunge wengi hapa ambao tumekuwa pia kielelezo cha jamii kwamba siasa ya mdomo haiwezi saidia, ya maana ni baada ya uongozi yote 9 10, ni swali ni kama kiongozi umewacha nini ambayo inaweza saidia jamii yako. Na mimi nataka nikushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu this region has been discriminated over the years. Sisi constituency mingi tulikuwa tunaona mabarabara kwa view sasa, lakini kwa uongozi bora wako, sisi kwa wakati huu ambao uko katika nafasi ya uongozi tuko na mabarabara zaidi ya 15 saa hizi ambayo yanaendelea kutengenezwa courtesy of your administration. Makofi kwa Mungu. And we want to appreciate you because leaders, viongozi wanatoka kwa Mungu. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Na wakitoka kwa Mungu unapewa nafasi ndio uweze kuonyesha kama ile kazi ulipewa kama unaweza kuitekeleza. Us as a region, we feel that we have the right president. And I want to say this, tuombee huyu rais as we move to next year. Kwanza tuombee amani, na pili, we are not going to elect leaders just for the sake of it. It is not a beauty contest. We are not going to elect leaders whose houses are close to ours. We are going to elect leaders who have a purpose for this country and who have a plan for this country. And that's why we are saying we are going to stand with you, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Na ni vile tu tuko kwa kanisa, ni vile tuko kwa kanisa, ningesema hata hiyo two term. Lakini we rais ujue, tumeambiwa kwamba on your way to destiny, first the women love you. Ukielekea kupata blessings, wanawake ndio wa kwanza kukupenda. Na nataka nikuambie hawa wanawake wa ABC wanakupenda sana. Basi ya mwisho, sisi hatutakubali blessings ya rais wetu iibiwe.
Ile sermon ya leo, it was very clear. Ukikosa kukaa chonjo, blessings zinaweza kuibiwa. Na sisi tunasema hii nyota ya rais wetu haitaibiwa, hata ikiwa ni shetani mwenyewe tutadili na yeye. These blessings are not going to be stolen because we need you as a leader for our country. With those many remarks, nataka niwaulize, niwatambue viongozi ambao tuko na hao hapa, na alafu nitauliza wachache ambao ku represent different sectors watusalimie kwa kifupi. Kabla watusalimie hao ambao nitawaita, nataka nitambue tuko na MCAs ambao wamechaguliwa, ambao tuko na wao hapa. Nataka niwaulize msimame ndio muweze kupunga mkono kwa raia, kwa ABC Church, ndio muonekane. Makofi kwao, kwa waheshimiwa wetu. Pia hapa tuko na candidates ambao wanataka viti tofauti tofauti ya Member of Parliament, Senate na pia Women Rep ambao hawajachaguliwa lakini wanatafuta hiyo nafasi. Na waomba pia msimame muonekane tafadhali. Haya, makofi kwao. Nimewaona nyote, nimeona kina Musambi, nimeona kina Anastasia, nimeona Mutambu, nimeona Ndungata, nimeona Yumbia. Wapi makofi ya Yumbia? Yumbia ni secretary wetu na pia ako na maneno ambaye anataka kufuata hapa. Na tuko na Mwovi, tuko na Frida ambaye ni women rep aspirant wetu. Nimeona hapa tuko na Kavyu. Kavyu ni MP aspirant kule Mavoko, na Makenga nimekuona kule. Asante sana mheshimiwa, nimekuona. Na pia nimeona Madam Winnie, yes, asante sana. Na pia nimekuona Kadhumo MP aspirant kule Matungulu. Asante sana. Basi tunaelekea tu kumalizia hiyo chapter. Waheshimiwa ambao tuko nao hapa, tuko na waheshimiwa. Nataka Mheshimiwa Mwalyo asimame, awasalimie, apunge mkono. Mheshimiwa Mwalyo. Mheshimiwa Mwalyo ndio MP yetu kutoka kule Masinga, na Mheshimiwa Mwalyo ndio bishop wetu. Hiki kikosi chetu cha kuonyesha watu njia, ile njia bora, si njia tu ya siasa. Mheshimiwa Mwalyo ndio anatuombeanga kama tumetenda madhambi na haijafika Sunday, unapata by Sunday ikifika sisi tuko wasafi kama pamba. Tuko na Mheshimiwa Beth Syengo. Beth Syengo, pungia watu mkono. Beth Syengo ndio sasa ni senator wetu nominated under chama cha ODM, ambacho mnajua kama sisi tuliungana pamoja tukasema broad based, Kenya muhimu kuliko one individual. Huyu pia ndio women president wa league ya ODM, ambaye sasa tunasonga na yeye kwa chama tawala, na ndio also women rep aspirant yetu kule Kitui. Makofi kwake. Basi nikishasema hao, tuko na viongozi watatu, ningeomba tu watusalimie briefly on behalf of the rest. Tutasalimiwa na kiongozi ambaye ndio gavana mtarajiwa wa hii sehemu yetu ambaye anaitwa Waita Nzioka. Ni jamaa wa kufanya, si jamaa wa maneno mingi, ni jamaa wa kufanya. Karibu sana Mheshimiwa Gavana.
Musumbi witu, atongoi ma kanisa, atongoi ma siasa, aka Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe.